Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Sifa Hongoli kutoka Kibena, mbele yako hii madhabahu inaitwa Homina, ni ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu jitambulishe.
Hosana. Nami pia.
Amina.
Kwa majina naitwa Sifa Ongoli, natokea Kibena.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu Homina kwa kukuponya na kwamba umefunguliwa na nguvu za giza, kwamba ulikuwa unaota ndoto mbaya
Amin.
na kuugua wakati wa mitihani.
Amin.
Hebu tuambie mahangaiko yako yalikuwaje katika hizi changamoto zako?
Mahangaiko yangu sikuenda kwa mtu yoyote.
Ukwenda kokote kule, wala kwa waganga wa kienyeji, wala hospitalini, ukawa umekaa tu.
Ndiyo. Sikuenda. Sikuenda. Ndiyo.
Kwa nini ulikaa tu wakati una matatizo?
Mimi nilikuwa nadhania kuwa binadamu tumeumbwa tuteseke afu kisha tufe.
No, unaona? Ni bora aliyejua kwamba wanadamu tumeumbwa ili tuugue ili tufe kuliko anayeenda kwa waganga. Kwa hiyo mwanangu, ukaishi hivyo.
Ndiyo.
Ukajua ndo maisha wanavyoishi na wenzio, kwamba wakati wa mitihani na wao walikuwa wanadondoka.
Ndiyo. Hapana.
Kwa nini wewe tu ndio ulivyoumbwa?
Ndiyo.
Ndoto mbaya, ukajua wengi wakilala na wao ndio hivyo hivyo.
Ndiyo.
Ulifika fikaje Homina?
Nililetwa na kakangu.
Uletwa na kakako, ulimwambia kwamba nina tatizo.
Ndiyo. Hapana.
Sasa alikuleta ili ufanyeje?
Mimi nilisema tu naomba niende Homina.
Ulikuwa unasikiliza, ukatamani uabudu hapa, na ulipofika mara hapa hayo matatizo yako, haleluya, haleluya.
Ndiyo. Ndiyo. Nikakombolewa.
Kwa sasa hivi unaishi vizuri, haleluya.
Ndiyo.
Unawaambia nini walioko mbele yako?
Wamwamini Mungu wa madhabahu ya Homina wasisikilize maneno ya watu.
We, haleluya. Geuka bwana, nikujaze imani zaidi mwanangu. Unajua mtoto kama huyu baba mama wala huwa hawasali hapa muda wote, lakini yeye anatoka Kibena kuja kusali huko. Lazima imani ikaongezeke kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naachilia nguvu mpya ndani mwako. Naachilia nguvu. Umeumbwa kwa kusudi kwenye hiyo familia. Shida, dhiki na matatizo na huwa mwisho mwisho.